Habari, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika taasisi yetu ya Edukea, na leo utazidi kuwa na mwalimu wako Julius Jackson, ambapo leo tutaenda kuangalia mada yetu ya kujumlisha kwa darasa letu la 4, ambapo tunakumbushwa kuwa tulipokuwa darasa la 3 tulijifunza juu au namna ya kujumlisha namba zenye tarakimu hadi 4, lakini tunapofika katika darasa letu la 4 leo tunaenda kujumlisha namba zenye tarakimu hadi 5. Na tunapoenda kujumlisha namba hizi zenye tarakimu hadi 5, ambapo zitagawanyika katika makundi mawili, ambapo kundi la kwanza ni kujumlisha namba isiyozidi 99,999 bila kubadili. Kujumlisha namba isiyozidi 99,000 bila kubadili. Kujumlisha namba isiyozidi kujumlisha namba isiyozidi 99,900 isiyozidi 99,999 bila kubadili. Hii ni bila kubadili. Katika kipengele hii tutaenda kuanza na kipengele cha kwanza ambayo ni hii hapa, na tutaenda kuangalia mfano wetu wa kwanza moja kwa moja, ambapo tunakutana na mfano. Mfano wetu inatuambia tuna 6 8, tuna 6 8 9, tuna 4 alafu 2, tukaambiwa tujumlishe na 3 0 0 5, lakini tuna 1. Sawa sawa. Katika kufanya swali kama hili au kukokotoa swali kama hili, lazima kwanza tuweke makundi au namba zetu kulingana na thamani. Tulikwisha jifunza hapo nyuma katika vipindi vingine juu ya thamani ya namba katika makundi ya namba au thamani ya namba katika kundi la namba. Mfano, tulijua kwamba kuna mamoja, lakini pia kuna makumi, mamia, kuna mamoja, makumi, mamia, maelfu, makumi elfu na kuendelea. Hivyo basi hata hapa leo tunapoenda kufanya swali letu hili la kujumlisha, vitu vya msingi vya kuzingatia ni lazima tuzingatie thamani ya namba, hasa zaidi kanuni ya thamani yetu ya namba ambayo tulikuwa tunajua thamani ya namba yetu inaongezeka kutoka mkono wa kulia kurudi mkono wa kushoto. Hivyo basi tunapoenda kujumlisha, kwanza ni lazima tuweke namba zenye sifa sawa, kwa maana ya zenye thamani sawa. Kwa mfano kama hapa, hii hapa tutaiweka sawa na hii, kwa sababu hii ina thamani sawa na hii na ina sifa sawa na hii, kwani namba hizi zote zina sifa za kuwa ni mamoja. Lakini pia tuna hii hapa tutaiweka pamoja na hii. Hii ni makumi, lakini pia hii ni makumi. Kadhalika na hii hapa tutaiweka sawasawa na hii. Pia na hii hapa tutaiweka na hii. Hivyo basi na hii hapa tutaiweka sambamba na hii hapa.
Hivyo basi kila namba itakuwa imeenda sawasawa na nyenzake. Na katika kutatua changamoto kama hii au kufanya maswali kama haya ni lazima tuyaweke hivi. Na hata katika majibu yetu tutapopata jibu tutaipanga kulingana na majibu. Baada ya kubaini kwamba kuna kitu kama hicho, basi tunakuja tunaandika hapa kwamba kumbe hii ilikuwa ni mamoja, lakini hii ilikuwa ni makumi. Hapa tulikuwa na mamia, hapa tulikuwa na maelfu, lakini hapa tulikuwa na makumi elfu. Kadhalika hapa tulikuwa na mamoja, mamia, mamoja alafu makumi, mamia, maelfu, na hii ilikuwa ni makumi elfu. Hivyo kumbe kila namba ilienda sambamba au kila kundi ilikuwa sambamba na kundi nyenzake. Hivyo basi kumbe hii namba ni sawa na kwamba tungegewa 6 8 9 4 2 jumlisha 3 0 0 5 1 sawa sawa. Hivyo na katika kuifanya tungeiwekea hii ingekuja hapa hapa, alafu jawabu lake lingekuja kuanzia hapa. Kwa hiyo tungekuwa na kundi lenye vitu viwili, kundi lenye vitu viwili, 1 2, tukaambiwa tuongeze na kundi lenye kitu kimoja, tuongeze na kundi lenye kitu kimoja. Kwa hiyo tungevihesabu tu vyote kwa pamoja, tungekuwa 1 2 3. Kwa hiyo hapa tungeandika 3. Lakini pia baada ya hapo tungekuja hapa ambapo ingekuja hadi hapa, ingekuja hapa, ingekuja hadi hapa. Kwa hiyo hapo pia tungekuwa na kundi lenye vitu vinne, 1 2 3 4, tukaambiwa tuongeze na kundi lenye vitu vitano, 1 2 3 4 5. Kwa hiyo pia tungeviweka kwa pamoja, tungevihesabu kwa pamoja, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo kumbe hapa tungekuwa na kundi lenye vitu 9. Hivyo tungeendelea hivi hivi mpaka tunamaliza, ambapo tungekuja tena hapa kwenye kundi lenye vitu 9, tukaambiwa tuongeze na vitu 0, kwamba una vitu 9 lakini hujakewa kitu kingine chochote cha kuongezea. Kwa hiyo tungeihamisha 9 kama ilivyo, kwa maana kwamba tungekuwa na 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tuongeze na hewa, ina maana ingebaki hiyo hiyo. Kadhalika hapa tuna kundi lenye vitu 8, tukaambiwa tuongeze na kundi lenye vitu 0, ina maana tungebaki tu na vitu vyetu vile vile 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo pia ingekuwa kama hivyo. Kwa kama hivyo, na hapa tungekuwa na jawabu letu ambao ni 8. Na hapa tungekuwa na kundi lenye vitu 6, tukaambiwa tuongeze na kundi lenye vitu vitatu. Kwa hiyo kwa hapo tungekuwa na jumla kundi lenye vitu 1 2 3 1 2 3 4 5 6, tuongeze na vitu vitatu 1 2 3. Kwa hiyo jumla vingekuwa ni jumla ya vitu 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo tungekuwa na vitu 9. Jumla ya vitu 9. Kwa hiyo kumbe hapa jawabu letu lingekuwa ni hili hapa, ambayo ni 98993, ambayo inasomeka ni 98,993. Hivyo basi, kumbe katika maswali kama haya vitu vya kuzingatia ni vitu kama hivi.
Huo basi ulikuwa ni mfano wetu wa kwanza. Natumai mwanafunzi wangu utakuwa umeweza kuelewa. Nikupe mfano wa pili au nikuonyeshe mfano wa pili katika kujumlisha namba isiyozidi 9999. Mfano wa pili ambao wenyewe ni tumepewa 45, 24, lakini pia 8. Tukaambiwa tujumlishe na 1, 3, 2, 0, 2. Katika mfano huu pia tutaandika kulingana na makundi yetu kama yalivyopangwa. Kundi ya mamoja ipo mkono wa kulia, lakini kila tunavyorudi mkono wa kushoto ndio thamani ya makundi yetu yanaongezeka. Kama hapa tuna mamoja, makumi, mia, maelfu na makumi elfu. Hivyo tutajumlisha kulingana na thamani. Huku tulikuwa na vitu vinane vilivyowekwa katika sehemu moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tukaambiwa tuongeze na kitu kimoja. Kwa hiyo tutavihesabu vyote kwa pamoja ili kuviweka katika kundi moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo hapa kumbe tutakuwa na 9. Lakini pia baada ya hapo tutarudi nyuma zaidi, tutakuwa na kundi lenye vitu vinne lakini ambavyo vimewekwa sehemu moja, 1, 2, 3, 4. Tukaambiwa tuongeze na vitu vitatu ambavyo vimewekwa sehemu moja, tukaambiwa tuviunganishe. Kwa hiyo vyote tutakuwa na vitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo hapa tutakuwa na vitu 7. Kadhalika hapa tuna vitu viwili ambavyo tumeongezewa na vitu viwili tena, tukaambiwa tuviweke sehemu moja, tunakuwa na kundi lenye vitu 1, 2, 3, 4. Kwa hapa tutakuwa na 4. Hapa tuna kundi lenye vitu vitano. Kundi lenye vitu vitano kwa maana 1, 2, 3, 4, 5. Tukaambiwa tuongeze, hatukuongezewa na kitu chochote, kwa tutashusha 5 kama ilivyo. Hapa tuna vitu vinne, 1, 2, 3, 4. Tukaambiwa tuongeze na vitu viwili, 1, 2. Halafu tukaambiwa tuviweke sehemu moja, tuvihesabu kwa pamoja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo kumbe jumla au jawabu letu litakuwa ni 65,479, yaani 65479. Baada ya hapo tutakuwa tumekwisha kuangalia baadhi ya maswali au namna ya kutatua changamoto za kujumlisha bila kubadili. Kujumlisha bila kubadili. Basi twende tena tuangalie kipengele cha pili ambacho ni kujumlisha kwa kubadili. Kujumlisha namba isiyozidi, kujumlisha namba isiyozidi, namba isiyozidi 99,999 kwa kubadili, kwa kubadili. Ikumbukwe mwanzoni tulikuwa tunajumlisha bila kubadili, lakini sasa tunaenda kujumlisha kwa kubadili. Tunaenda kujumlisha kwa kubadili. Twende tuangalie mfano wetu wa kwanza, ambao mfano wetu wa kwanza tumegewa 5. Mfano tumegewa nambari 5, tukagewa 8, tukagewa 2, tukagewa 7, Lakini pia moja tuambiwa tujumlishe nambari 3, nambari 2, tujumlishe nambari 9, tujumlishe nambari 8, 9. Sawa sawa. Kama kawaida hapa tutakuwa na mamoja, lakini pia hapa tutakuwa na makumi, mamia, lakini pia hapa tutakuwa na maelfu, hapa tutakuwa na makumi elfu, kadhalika hapa tutakuwa na mamoja, lakini pia hapa tutakuwa na makumi, mamia, maelfu na makumi elfu na makumi elfu. Hivyo baada ya kuona thamani katika namba zetu, tutazijumlisha kwa kuzingatia au kwa kuangalia mfuatano wa makundi, kwa maana ya kwamba hii kwa kuwa ni mamoja itaenda sambamba na mamoja nyenzake, lakini pia makumi pamoja na makumi nyenzake, kadhalika na mamia na mamia nyenzake itakuwa ni hapo. Lakini pia hii itaenda sambamba na hii na hii itaenda na hii. Hivyo basi katika swali kama hili tunapolikokotoa ambao ni 5, lakini pia 8, 2, 7, 1 jumlisha 3, 2, 9, 8, 9 ambao ni sawa sawa. Tutachukua hii pamoja na hii ambayo jawabu lake tutaanza kuweka huku. Ina maana una kitu kundi lenye kitu kimoja uongeze na kundi lenye vitu 9, utapata jumla ya vitu vingapi? Kundi lenye kitu kimoja ongeze na kundi lenye vitu 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo hapa tutapata vitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vitu 10. Ukiwa tunajua ukiwa na vitu 10 ni sawasawa na makumi moja. Ukiwa na fungu la mamoja 10 ni sawasawa na makumi moja. Kwa hiyo tutaandika kwamba tuna mamoja 0 lakini tuna makumi moja. Tuna mamoja 0 lakini tuna makumi moja. Kwa hiyo ile makumi tutaiongeza huku nyuma au tutarudi nayo huku nyuma. Baada ya hapo pia tutachukua hii pamoja na hii kwamba tuna kundi lenye vitu 7 tuongeze na kundi lenye vitu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuongeze na kundi lenye vitu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuvijumlishe vyote kwa pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5. Kumbe tutakuwa na kundi lenye vitu 15. Lakini tukumbuke tulikuwa na kitu kimoja ambacho tulikuja nacho. Kwa hiyo kumbe unapokuwa na kundi lenye vitu 15 na hii 16, na ni sawa na kuandika kwamba una makumi 6 na mamia moja. Kwa hiyo hapa tutaandika na makumi 6, lakini tuna mamia moja ambayo tumeichukua. Lakini baada ya hapo pia hapa tuna vitu viwili tuongeze na vitu 9. Vitu viwili tuongeze na vitu 9. 1, 2 tuongeze na 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo hivi navyo tutaviweka sehemu moja ambapo tutapata vitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1. 11, lakini pia tulikuwa na kitu kimoja ambacho ni hichi hapa. Kwa hiyo tutakuwa na jumla ya vitu 12 ambao ni sawa na kuandika kuwa tuna mamia 10 Na mbili, lakini na maelfu moja. Tuna mamia mbili na maelfu moja. Kwa hiyo hapa tuna moja. Baada ya hapo tuna vitu nane, tukaambiwa tukaongeze na vitu viwili. Vitu nane, 1 2 3 4 5 6 7 8. Tukaambiwa tuongeze na vitu viwili, 1 2. Tukaambiwa tuviweke sehemu moja. Kwa hiyo tunakuwa na jumla 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lakini tulikuwa na kimoja. Kwa jumla tunakuwa na jumla ya vitu 11. Lakini ambao ni sawa na kusema kuwa tuna maelfu moja, lakini tuna makumi elfu moja tunabaki nayo. Tuna maelfu moja lakini tunabaki na makumi elfu moja. Lakini hapa tukaambiwa tuna vitu vitano, tukaambiwa tuongeze na vitu vitatu. Vitu vitano tuongeze na vitu vitatu. Kwa hiyo hapa tutaweka vitu vyetu vitano, hapo ni 1 2 3 4 5, tuongeze na vitatu, 1 2 3. Tutaviweka kwa pamoja, ambapo itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Tukumbuke tuna na ile moja, kwa hiyo jumla tunakuwa na vitu 9. Kwa hiyo hapa kumbe tutakuwa na makumi elfu tisa. Na hili ndo litakuwa jawabu letu ambayo ni 91,260, 91,260. Kwa hiyo baada ya hapo tuangalie mfano mwingine ambao ni mfano wa pili katika kipengele hichi cha kujumlisha kwa kubadili. Mfano wetu wa pili unasema tumepewa namba 13 82 7 tujumlishe na namba huku 5 8 6 5 1. Katika kujumlisha namba kama hizi tutaendelea na mchakato wetu ule ule, kwanza kwa kuzingatia thamani ya namba, kwa maana ya tukianzia huku itakuwa ni mamoja, kila tunavyoendelea zitakuwa zinaongezeka. Hivyo basi tutaanza huku mwanzo kabisa, ambapo tutaanza kwenye mamoja tukiwa tunarudi nyuma. Tuna mamoja, kundi la mamoja, tuna kundi la kwanza lenye mamoja, tuna kundi la kwanza lenye mamoja lenye fungu la mamoja 7 na kundi la pili lenye fungu la mamoja 5. Kwa hiyo tutaviweka vyote kwa pamoja, kwamba fungu la kwanza na kundi la mamoja 7, 1 2 3 4 5 6 7, na kundi la pili na kundi hili la mamoja lakini ina vitu vitano, 2 3 4 5. Kama tuviweke kwa pamoja, kwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2. Kwa hiyo tunakuwa na vitu 12 ambao ni sawa na kusema kuwa tuna mamoja 2 na makumi moja. Kwa hiyo hapa tutaandika 2 alafu tuta kuja na makumi yetu moja hapo. Basi na hapa tuna fungu la makumi fungu la makumi mawili, lakini pia fungu la makumi nyingine kuna vitu vinane. Kwa hiyo fungu la makumi na vitu 1 2, lakini fungu lingine la makumi na vitu 8, 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo pia tukaambiwa tuviweke kwa pamoja, ambapo tunapata jumla ya vitu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lakini tukumbuke tulikuwa na kitu kimoja ambao pia ina thamani ya makumi. Kwa hiyo jumla ya vitu vinakuwa ni 11, ambapo ni sawa na kusema kuwa tuna makumi moja, tuna fungu moja la makumi lakini na mamia moja. Kwa hiyo hapa tutaandika moja na hapa tunaweka moja. Hapa tuna mamia, fungu la mamia 8 na fungu la mamia nyingine ina 8, ina 6. Kwa hiyo tutaviweka kwa pamoja 1 2 3 4 5 6 7 8. Weke na 1 2 3 4 5 6.
Naviweka kwa pamoja hivi ili tupate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4. Kwa hiyo tuna vitu 14 ambavyo vinapatikana katika mafungu ya mamia, lakini pia tukumbuke tulikuwa na moja. Hivyo basi kumbe tutakuwa na 15 ambao ni sawa na kusema tuna mamia matano lakini tuna maelfu moja. Tuna mamia matano lakini tuna maelfu moja. Kadhalika hapa tunakuja katika kundi la maelfu ambapo tuna maelfu, tuna fungu la maelfu ambao ina vitu vitatu, 1, 2, 3, lakini pia nyingine ina vitu vitano, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo tutaviweka kwa pamoja na wenyewe ambao utakuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lakini tukumbuke pia tulikuwa na nyingine, kwa hiyo inakuwa 9. Kwa hiyo hapa tutakuwa na 9, lakini pia hapa jawabu letu hapa tuna makumi elfu moja, tuongeze na makumi elfu moja nyingine. Kwa moja tuongeze na moja nyingine, kwa jumla tutakuwa na makumi elfu mbili. Baada ya hapo, baada ya kuangalia mifano hii yote, nikukaribishe katika kuangalia zoezi fupi katika mada yetu hii ya kujumlisha kwa darasa letu la 4. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweza tukafanya zoezi letu ili hapa lenye maswali yetu matano kuhusu mada yetu ya kujumlisha kwa darasa la 4. Hivyo na kuomba uweze kuonyesha uaminifu wa kufanya kazi hii na kutoa mrejesho kwa pale patapokuwa na changamoto. Asante na karibu katika mwendelezo wa vipindi vijavyo.
Purchase your tracks today.